Yoyote yaliyotamkwa, iwe ni waganga wa kienyeji, iwe ni makuhani wa kipepo, yoyote yule aliyotamkia sadaka na kuiwakilisha kuzimu, kwa sadaka hii, kwa sadaka hii iliyoambatana na sadaka ya damu ya Yesu Kristo, uchawi unakoma, magonjwa yanakoma, vinyamkela wanaondoka, huzuni zinatoweka, misiba inatoweka, waliofungwa wanafunguka, wenye maradhi yanatoweka, walioshikwa kuzimu wanaachiwa, walioshikwa katika roho wanaachiwa, walioshikwa kuzimu wanaachiwa, waliofungwa wanaachiwa, waliokuwa wanakandamizwa hakuna kukandamizwa, waliokuwa wanashindwa hakuna kushindwa. Wakati unaiwakilisha sadaka hiyo, ona kabisa unampa Mungu. Ona kabisa sadaka hiyo unaiachilia kwenye madhabahu kuu ya kimbingu, na kila kifungo kwako kinakwenda kutoweka. Amen. Karibuni tumtolee.
Naomba maashas, kila kikapu kiwe na mhudumu. Niombe wahudumu tusimame mbele ya vikapu.
Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu ila roho yangu tu. Zawadi gani mimi nasema nitamtolea Bwana wangu ila roho yangu tu. Baba, pokea sifa hizi
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka tutatoa moja tu. Kama unajisikia kutoa ya ujenzi, ulikuwa na ile ya mavuno, ni wakati ni zote tunatoa kwa wakati huu. Kama ulikuwa kusudia kumtukuza Mungu kwa sadaka yako ya ujenzi, karibu tuendelee kutoa. Kuna ya mavuno, una sadaka yoyote, naomba zote tuzitoe wakati huu. Karibu.
Siku ya leo utaona mibaraka ya ajabu kwako. Na naomba nikwambie sio kwako peke yake, mpaka katika taifa hili la Tanzania. Ni wakati wa kubarikiwa mpaka ushangae. Ila uwe mwaminifu kwa Mungu. Maana wengine wakibarikiwa wanasahau fungu la kumi. Haleluya. Naamini hutasahau. Asanteni, Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Niombe tumshangilie tena Bwana Yesu kwa makofi. Tunamshukuru Mungu kipekee kabisa kwa ibada hii ya leo. Naamini kabisa lile alikuwa amekusudia limetimia kwa kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wenzetu tuliochelewa, tukumbushane tu kwamba mtumishi wa Mungu Bruno tarehe 26 atakuwa na uzinduzi wa albamu yake inayoitwa Material from Heaven. Material from Heaven, kitu kama hicho. Naamini niko sawa. Kwa hiyo anatukaribisha sana, tuzidi kumwombea. Siku itakapofika tuje tumejiandaa kwa ajili ya kumuunga mkono katika kazi hiyo njema. Jumamosi ya tarehe 23, ukiacha inayokuja mbele yetu itakuwa tarehe 16, itakayofuata itakuwa tarehe 23. Mungu ni mwema, tumepata kibali, tutakuwa na ibada nzuri kabisa ya kipekee ya kumsifu na kumwabudu Mungu, lakini ikitawaliwa sana na maombi. Inaenda kwa jina la Moyo wa Shukurani. Moyo wa Shukurani. Tarehe naomba msaada, kuna mpendwa amedondosha simu wakati anahudumiwa kipindi cha maombi. Simu kama.